Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. It's another day. Thank you very much for being part and parcel of Remmy's Kitchen Hub. Ni Ramadhani nyingine hii, inshallah siku nyingine nzuri ambapo tunajipatia mafunzo mbalimbali kuhusiana na mapishi. Na hii leo kama unavyoona mandhari inapendeza kama kawaida, tunakuwa ni wenye kuandaa vitumbua, vitumbua asilia ambapo ni vitumbua vimependwa na wengi pengine katika kupika jinsi mbalimbali, lakini vile vile leo nitakufunza jinsi mojawapo tu katika kufanikisha upishi huu wa vitumbua. So kinachofuata hapa ni mchele. Mchele huu ambao ni mchele kiasi ya vikombe 2, mchele wa pishori huu tumeuroweka kwa usiku kucha, alafu unaumwaga maji na uosha vizuri, hali ndo kama hiyo. Vile vile tuna unga wa mchele. Huu ni ule unga wa mchele ambao ni unaweza upata supermarket na unakuwa ni kiasi ya kikombe kimoja. Vile vile tuna sukari. Sukari hapa mimi napenda kuweka kikombe kimoja kutokana na viungo vilivyoko hapa, lakini unaweza kupunguza ama kuzidisha. Vile vile tuna tui zito la nazi hili ambalo ni tui la takriban vikombe 2 ama hata viwili na nusu, mayai mawili na habat soda. Mimi hupendelea sana mnaposaga vitu kama vibibi vitumbua uweke habat soda. Tuna nanazi hapa, nazi ambayo ni nazi, unaweza ongezea kidogo, inaleta utamu wake katika kule ukila kile kitumbua. Sasa kinachofuata ni katika kusaga, jinsi ya kuendeleza upishi huu. Unasaga mchele wako huu, unaunganisha na kila kitu, lakini hatuusagi wote kwa pamoja kwa sababu tunataka usage kwa wastani. Alafu unatia ule unga wa mchele kiasi, pia vile vile nusu yake, maanake tutarudia mara pili kusaga. Unatia ile sukari kidogo pia nusu yake. Tunatia habat soda kidogo vile vile, nazi ile, alafu pia unatumbukiza yai ama mayai yote yameingia pia ni sawa. Kumbuka kuna na hamira. Hamira ni kiasi ya kijiko kimoja kikubwa, waweza itia yote kwa sababu tutasagia tena mara pili. Sasa hapa tutatia tui letu pia nusu tuweze kusaga. Finika namna hii na utasaga huu mchanganyiko. So unapomaliza kusaga mchanganyiko unafaa kuwa mzito kiasi hiki. Kumbuka ni vitumbua hivi na lazima viunganikane vizuri unapovikaanga ama kuvichoma baadaye. So kama unavyoona inafaa kuwa namna hii, kidogo chenga chenga zinabaki. So hapa inakuwa usagaji wake umekamilika. Sasa hapa tunaumimina ndani ya bakuli. Unachagua bakuli la wastani, bakuli ambalo litaipa nafasi ama room to proof, because we need it to proof, we have the yeast in it. So once you're done blending everything to that consistency, we need to cover this up and let it proof ama double up in size before we can go into cooking our vitumbuas ama rice cakes. Unga wetu umeumuka, alhamdulillah, umeumuka vizuri kulingana na ile size tulioweka. Na sasa hivi tunajitayarisha sasa katika kuvipika vitumbua hivi. Unga umeumuka, umeona jinsi ulivyo mzito. So utajaribu kuukoroga kiasi kiasi. Si ukoroge sana, hatuhitaji urudi ama utuze. So hapa tuna vikarai vyetu tayari, tutavipasha moto na mafuta, alafu tuanze kuonesha jinsi ya kuvipika vitumbua hivi. Muhimu kumbuka tu unafaa uwe na kijiti ama pengine kichuma vile kwa sababu ya kugeuzia, na vile vile mafuta ambayo ni mafuta ya kuvikangia. Kwa mafuta yanakuwa kiasi tu hivyo yapashike moto, alafu unakuwa ni mwenye kumimina, unajaliza kiasi. Ukiwa na vikarai viwili ama zaidi inakuwa raha zaidi, lakini haya twende na hali ilivyo sasa hivi, tunaviacha vipikike. Kufikia hapa kuna vitumbua hivi kidogo ikiwa kimeiva upande huu wa pili na kuviweka kwenye kisinia. So unaweza koleza rangi ama ukaifanya light, haina neno. Vitumbua ndo kama hivyo vinaivia kwa sasa. Unamalizia na ule unga uliobaki.